أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ثم الصلاة والسلام على حبيبي وطبيب قلبي قرة عيني سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, katibu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Zena Ahmed Said, viongozi wa serikali nyote mliohudhuria hapa, viongozi mnaotoka katika ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar, viongozi wa dini nyote, walimu, mashehe, mashaikhat, wajumbe katika jumuiya ya kuimarisha taaluma na maadili ya Kiislamu Zanzibar, washiriki katika programu yetu ya Zanzibar Youth Ramadhan Light, wana wa thamani, UKWEM, Jumaza na NGO zote ambazo zipo hapa, tunatambua uwepo wenu, wanahabari, vyombo vya habari, ndugu vijana, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo sio siku ya kawaida ndugu zangu. Nazungumza haya kwa hisia kubwa na heshima na taadhima mbele yenu, nikiheshimu pia uwepo wa baba yangu mzazi Imam Sheikh Muhammad bin Nasr. Nazungumza, naomba radhi zenu kuzungumza haya mbele yenu. Leo ni siku ya kugusa mioyo yetu. Ni siku ya kujiuliza sisi ni nani, tumetoka wapi, tunaelekea wapi kama vijana, kama wazazi, kama walezi, lakini kama Waislamu na kama jamii. Ndugu zangu, katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia. Anasema katika Surat Al-Hadid aya 16. Anasema, je, haujafika wakati kwa wale walioamini nyoyo zao kunyenyekea kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Swali hili ni la kusomwa tu, ni la kujiuliza. Leo hii ni wangapi miongoni mwetu mioyo yetu imeguswa? Ni wangapi tumekumbuka wajibu wetu kwa Mola wetu? Ni wangapi tumeona maumivu juu ya jamii yetu, juu ya vizazi vyetu, juu ya maadili yetu na juu ya nchi yetu na taifa kwa ujumla? Je, tuna wajibu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, ametuongoza katika hili. Anasema, man raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, yoyote atakayeona ubaya miongoni mwenu basi auondoshe kwa mkono wake. Na alivyotumia mkono alikusudia nguvu. Lakini yule aliyokuwa hawezi anasema fabilisanihi, basi atumie ulimi wake kusema. Lakini aliyokuwa hawezi, wa man lam yastati fabiqalbi, aliyokuwa hawezi hivyo basi atumie moyo wake. Na hii anasema Mtume swalla sallam, adhafu iman, ni udhaifu wa imani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye hampendi yule Muislam ambaye imani yake ni dhaifu. Ndugu zangu, leo tunaizindua Zanzibar Youth Ramadhan Light, lakini ukweli ni kwamba hatuzindui tu program, tunajaribu kung'arisha taa ndani ya mioyo ya vijana wa Zanzibar, lakini na jamii na taifa kwa ujumla. Taa yenyewe ni taa ya imani, ni taa ya maadili mema, ni taa ya umahiri, ni taa ya huruma, taa ya upendo na taa ya kuwajali wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, hatuamini mmoja wenu mpaka ampende ndugu yake kama anavyoipenda nafsi yake. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma tuhibbu li nafsihi. Lakini tujiulize kwa ukweli kabisa, je, bado tunapendana hivyo? Je, bado tunaguswa Na njaa ya mayatima, tunaguswa na njaa yasiyojiweza, tunaguswa na vijana wetu walioharibika watoto wa kiume, tunaguswa na vijana wetu walioharibika watoto wa kike, tunaguswa na taifa letu, tunaguswa na viongozi wetu. Je, tunaguswa na jamii yetu? Ndugu zangu, haya yote ni masuala ya kujiuliza, halafu tukaona kwa pamoja namna gani tunaweza kushikamana ili kuweza kuitengeneza jamii, kwani Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kuyabadilisha yaliyokuwemo katika jamii za watu mpaka watu kwanza wakubali kubadilisha yaliyokuwemo katika nafsi zao. Ya Rabbi, tunakuomba tubadilishe yale yaliyokuwepo katika nafsi zetu, tupendane, tushikamane Waislamu, na tuone kwamba sasa ipo haja ya kushikamana pamoja jamii nzima ili kuhakikisha kile tunachokipigia kelele kila siku, maadili, mporomoko wa maadili, mporomoko wa maadili, sasa vipi tunaujenga? Tumesikia hapa kuna jumuiya nyingi, mfano wamesimama Jumaza, wamesimama Ukumi, lakini zipo jumuiya nyingine na bado tutaungana na jumuiya nyingine. Tunachokitaka ni jumuiya zote zinahusiana na Uislamu, lakini na jumuiya nyingine kwa pamoja kushirikiana ili kuhakikisha tunaibadilisha Zanzibar yetu. Na hili nazungumza na mihimili yetu miwili katika taifa ambayo ipo hapa. Tunaye mwakilishi kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, lakini tunao wawakilishi kutoka ofisi ya Wakfu na Mali ya Amana. Hawa ni mihimili mikuu miwili ya dini ambayo inatuongoza katika taifa letu. Tunahitaji kuwa na conference kubwa ya pamoja taasisi zote za dini, na hili hakuna atakayeweza kulisimamia ila nyinyi mihimili yetu miwili, kwa sababu sasa hivi duniani kuna conference kubwa ambayo kila mwaka inakutana kwa nchi tofauti ambazo zinajumuisha jumuiya za Kiislamu. Sasa je, tutafikaje kuhudhuria katika hizo conference wakati hizi jumuiya ambazo zimo ndani ya nchi yetu sisi wenyewe hatutambuani wala hatujuani activity zetu? Jumuiya alhamdulillah zinafanya kazi kubwa, lakini kila mmoja anakwenda na njia yake. Tujue tunafikia wapi, tuwe na malengo ya pamoja, tuwe na kazi za pamoja tufanye, tupate siku tukae pamoja. Jamani, sie katika tatizo hili tumefikia hapa, na wengine sisi tumefikia hapa, lakini kuna tatizo hili hapa, lazima tuungane kwa pamoja ili kuweza kulitatua. Leo tunapiga kelele watoto wetu katika Idi wanapotea, wanakwenda katika mambo mbalimbali, na wengi inakuwa ni sababu ya kuharibika kwao. Lakini je, kama taasisi za dini, kama viongozi wa dini, tumechukua hatua gani kuhakikisha kwamba hawa vijana wetu hawaendi katika yale maeneo hatarishi yatakayoharibu maadili yao na kuharibu maisha yao na kwenda katika jambo zuri? Lillahi alhamd, katika mwaka huu wenzetu wa Nurul Mustafa wameanzisha Halal Festival. Siku ile ya tarehe 2 ndio 22, ndio siku ile ile ambayo ni mwezi pili Shawwal, ndio siku ile ile ambayo sisi tulipanga kuzindua hii hafla yetu au hii program, lakini kwa bahati mgeni wetu rasmi akawa yeye amedharurika na akatuomba tuweke tarehe ya leo, na tukawa hatuna budi kumkubalia kwa sababu ya umuhimu wake na uwepo wake. Lakini ilikuwa matukio hayo yakutane siku moja bila mimi kujua kama wao tayari wameweka hiyo Halali Festival tarehe ile. Nasikia tu lakini sijashughulika. Kwa hivyo ingelikuwa na sisi tumefanya, ingelikuwa kuna matokeo mawili makubwa na kwa siku moja. Lakini ingelikuwa tuna mawasiliano tungejipanga. Tena tungejipanga siku zote nne. Huku mwengesema basi tunachukua hii nafasi sisi pale Maisara. Siku ya mwanzo wako hawa, siku ya pili tutaingia sisi, na siku ya tatu wataingia wengine. Lengo nini? Ni kuwadhibiti vijana wetu waje pahala salama, na ndani yake tayari waondoke na kitu, kwa sababu tumeingia katika chuo Ramadhani. Kuondoka kwake si kuondoka kwa ibada, bali ni muendelezo wa yale tuliyosoma katika mwezi wa Ramadhani yaendelee katika miezi mingine iliyobakia. That's why hii program yetu tumeipa hili jina. Unaweza ukajiuliza, je, ni kwa nini Ramadhani? Na maana hii program ni ya Ramadhani tu. Ramadhani ni chuo kinatufunza, alafu mafunzo yale tuondoke nayo sasa, tuendelee nayo katika miezi mingine, bali katika maisha yetu yote yaliyobakia. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tumekufaradhisheni funga kama tulivyofaradhishia waliokuja kabla yenu, lengo muwe wacha Mungu. Na akasema ndani ya Qur'ani, katangaza Mwenyezi Mungu, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra warzuqhu min haythu la yahtasib, Yoyote atakayemcha Mwenyezi Mungu maisha yake atakuwa mepesi, na ndio tunachokitafuta. Hatuwezi kupata maisha mepesi bila ucha Mungu, na hatuwezi kufanya ucha Mungu bila ya kupractice na kusaidiana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutangazia ndani ya Qur'ani akatuambia, wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni katika kutekeleza wema na ucha Mungu. Wala taawanu 'alal ithmi wal udwan, wala msisaidiane katika kutenda dhambi, katika kuchuma dhambi na kufanya uadui. Leo tunaona wengi wanashirikiana katika uadui pasina kushirikiana katika ucha Mungu na kheri. Ndugu zangu Waislamu, tumeiona jamii yetu namna gani ilivyokuwa na machafuko makubwa sana. Watoto wangu waligusia hapa kidogo, na ndani ya Ramadhani hii tulipata hilo janga ambalo la kugusa nyoyo na kuumiza wa kijana wa miaka 18 ambaye aliiba ndizi. Baada ya kuiba ndizi akapigwa mpaka kijana yule akafa. Katika mawio inatolewa na yule kijana anazungumza, anasema nisameheni, niwacheni, nimekoma, sitoiba tena. Lakini sisi tunajiita Islam na tumefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumesahau sheria, hatuiishi Qur'ani. Tunasoma kila siku Qur'ani lakini hatuiishi, hatuendi na vile inavyotakiwa, hali ya kuwa Uislamu ni mfumo wa maisha mzima wa mwanadamu. Kijana yule akapigwa hadi kukata roho, kijana mdogo wa miaka 18. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Taif, watu wake walimsusa kisha wakampiga mawe mpaka akavuja damu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nini alisema? Kila malaika alishuka aliyepewa jukumu la kukamata ardhi, wale wa mbingu, wale wa majabali, kila mmoja anamwambia sema sasa hivi tutatoa amri, watabiruzwa juu chini, watapigwa na lakini akasema hapana, huenda kukazaliwa kizazi hapa kikaja kikaisimamia hii dini. Na kijana yule ulomuona mwizi leo, huyu kijana anaweza akawa kijana mzuri kesho. Lakini je, tumemkaa naye vipi? Tumezungumza naye vipi? Hivi ni solution kumpiga yule kijana mpaka tukamuua? Kama sisi Waislamu na tuna mapenzi ya Uislamu, wale wazazi wa yule kijana tunawaweka katika cheo gani? Leo wako namna gani? Kila wakifikiri wakiona kwamba mtoto wao alipigwa tena kwa ajili ya nini? Kuiba ndizi. Wazanzibari hivi tumefikia hali hii. Lakini leo akatokea juzi tena mtoto mwingine katupwa mtoto mchanga ndani ya shimo akiwa hai. Lillahi alhamdu, Allah akajalia mtoto yule akasikilikana akaokolewa. Lakini na mengine mengine makubwa makubwa yanatokea hii Zanzibar yetu. Shekhe wetu karibuni hivi naye tu alionekana tayari tu ameshakufa sehemu. Kahujumiwa naye. Haya ni matokeo yanatokea ndani ya Zanzibar. Mimi na wewe tumeguswa kiasi gani na mambo haya? Je, tumechukua hatua gani? Mbona hatua zetu ni kutoa katika matangazo tu? Fulani kaonekana, fulani katoka, huyu kafanya hivi. Leo kila siku zikenda mambo yanazidi na kuzidi na kuzidi. Ndugu zangu Waislamu, ni wakati sasa wa kujiona sisi Waislamu tunakwenda mbio, lakini mbona matokeo hayaji kwa kasi na makubwa? Na Allah ametuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikiane. Ndugu vijana, ninawasihi muitumie vyema nafasi hii ambayo tumekusudia kuandalia jambo mtakaloweza kuiishi Qur'ani na kuyaishi maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuishi katika maadili, lakini kujenga taifa bora lenye maendeleo endelevu. Shiriki kikamilifu katika mafunzo yatakayotolewa ambayo tumeyaona kwa mfano hapa vijana wetu ambao walikuja wakazungumza baadhi ya knowledge, elimu ambayo tuliwapatia katika kipindi kifupi sana cha mwezi wa Ramadhani. Tunajua ni watoto wanafunzi wa vyuo na tayari vyuo havikufungwa Ramadhani, wakiwa wanaendelea na vyuo, ilikuwa ni hard time ngumu sana. Hata mimi kama mama nilipata changamoto kupitia nyumbani, Ramadhani kwa nini? Lakini naangalia taifa, naangalia vijana, nazungumza nyumbani, nivumilie, tunajenga. Kwa sababu tayari tumeona athari zilizokuwemo katika jamii zetu. Na hapa duniani sisi hatukujia starehe, hatukujia kula wala kunywa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dunia sijnul mu'min, hii dunia ni jela kwa muumini. Jela kuna raha gani? Hajaletwa mtu hapa kuja kupata raha, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah mpaka zitujie yakini za mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapigana jihadi, ilifika wakati akamwambia masahaba, tumemaliza jihadi ndogo, tunaingia katika jihadi kubwa. Ni ipi? Wakauliza masahaba, hivi hii tumeuliwa, tumepigwa, ni jihadi ndogo? Rasul sema sallallahu alaihi wasallam, naam, jihadi kubwa ni jihadi ya kupigana nafsi. Tutambue ndugu zangu mliokuwepo hapa, lakini nyote mnaotufuatilia na jamii kwa ujumla, kwamba tupambane na jihadi kubwa ambapo sasa hivi Imetawala yale mazonge ambayo hizo enzi hizo yalitokewa mpaka kushushwa mitume, sasa hivi ndio yapo kwa kiwango kikubwa sana. Nani wa kuyatatua haya? Nani wa kuyafanya haya? Ni mimi na nyinyi na wengine wengine wasiokuwa sisi. Tuanze leo kabla kesho, haya yanawezekana. Tusikate tamaa. Sisi ni Waislamu, tunaambiwa la taqnatu min rahmatillah. Sitokee watu wakasema mbona si haya tushafanya sana, mbona haya tunajitahidi. Allah anaziona jitihada zetu. Alimwambia Mtume sala salam, waqul i'malu, sema ewe Muhammad kuambia waumini, nyie tendeni, fasayara Allahu amalakum, Allah ataona matendo yenu, wa rasul, na mtume ataona, walmu'minuna, na Mwenyezi Mungu ataona, na waumini wataona. Thumma turadduna ila alimil ghaib, kisha mtarejeshwa nyinyi kwa mjuzi wa siri na dhahiri, na mtakwenda kulipwa kwa yale mliyotenda. Kwa hivyo sisi tutende, tufanye. Allah anaziona jitihada hizi na wallahi zitazaa matunda. Madhali Mwenyezi Mungu anatuona na anazitazama nia zetu. Wito wangu kwa jamii, tuungane pamoja, taasisi za dini, lakini mmoja kwa mwingine, kwa sababu watoto hawa hatutaki kuwafunza tu kama hivyo wasome. Tunataka tuwafunze kwa matendo. Tukiwafunza, tukija katika ibada ya umra, watoto hawa tunataka waende umra. Tukija tukiwafundisha ibada ya hija, watoto hawa tunataka waende haji. Tukija tukiwafundisha ibada nyingine zozote, tunataka wafanye kimatendo. Tunataka kuanzisha Islamic vile vile tourism, wende wakaisome dini huko wakaone. Allah ametutangazia kwenye Qur'ani, tembeeni nyinyi katika dunia mkaone vipi Mwenyezi Mungu ameumba na vipi Mwenyezi Mungu uwezo wake, ili watoto hawa waje wawe ni viongozi wa taifa bora katika umma wetu. Huenda na sisi leo kama alivyotaja aliyotangulia kabla yetu, wakitaja ikawa radhiallahu anhu, na sisi Mwenyezi Mungu akatuweka katika daftari lake, japo kama hatukutajwa katika dunia, lakini daftari la Allah Subhanahu wa Ta'ala likaandika hawa katika waja wangu, nao walipigana jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna dhima hiyo, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyatekeleza yote hayo na kuyafanyia kazi. Mwisho kabisa, kwa heshima na taadhima kubwa, napenda kutoa shukrani zangu kwa nyote ambao mmehudhuria, lakini kila mmoja ambaye alishiriki kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha tunafanikisha jambo hili. Lakini shukrani kubwa zaidi zende kwa serikali yetu chini ya usimamizi wa rais wetu mpendwa wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwani na yeye ni mdau mkubwa wa kupigania maadili katika jamii yetu. Lakini vile vile ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar nao ni wadau katika jambo hili, na kila siku wanatafuta mbinu, kiasi ambacho hivi sasa kuna program inayoendelea ya kuangalia namna gani vitaweza kuendeshwa vyuo vya Qur'ani katika hali nzuri kutokana na agizo la rais, na kwamba walimu wa vyuoni sasa na wao watatengewa vitu maalum ili viweze kuwasaidia katika maisha yao na waweze kuendeleza vyuo kwa uzuri zaidi na kwa ufanisi zaidi na kuwaekea mbinu nzuri zaidi. Tupo katika wakati wa kutumia based competence na competence based, na wao waweze kuitumia, wanafunzi wa kuwatumia kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu, ameumba hichi, waone kwa matendo vipi ule ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na namna gani ameumba. Kwa hivyo hayo yataingia mpaka katika madaris. Lakini alhamdulillah serikali yetu kwa ujumla wote, kila mmoja anapigia kelele maadili. Tunataka tufike wakati wale walioikwa kutathmini watu maadili yao wawe hawana kazi ya kufanya. Baada ya kuwa mtu anapelekwa Zaeka kwa ajili ya kufanya kuhujumu uchumi, sasa Zaeka ifanye kazi ya kutoa appraisal kwa wafanyakazi, itangazwe fulani mwaka huu ndio mfanyakazi bora na huyu bora na yule bora. Sasa baada ya kukamatwa watu wakatiwa katika hatia, sasa wapewe khair. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mazuri. Nichukue fursa hii adhimu pia kumshukuru sana sana na sana mgeni wetu rasmi kwa kuacha majukumu yake yote na akaweza kuhudhuria akawa nasi katika ghafla hii. Lakini na wote tunaye naibu katibu pale kutoka Wizara ya Elimu, na vile vile Bi Madina kutoka ofisi ya Wakfu na Mali Amana. Tunaye mkurugenzi wetu hapa kutoka Mufti, tunaye vile vile Sheikh Hassan kutoka Wakfu na Mali Amana na wengine wote. Nyote na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema, awape kheri na uwezo wa kutekeleza zaidi na zaidi, na atupe mazuri ya dunia na akhera.